Tunaendelea na kitu ambayo tunaita ni maswali ya kihermeneutics, yani mambo ya kufikiria na kuzingatia wakati tunajaribu kupata utafsiri ya kitabu kama cha Ufunuo. Na kitabu cha Ufunuo ina picha na ina mifano mingi sana, na kuna viumbe vya aina mbalimbali na kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakavutia au kutisha. Ni vizuri kufahamu kwamba ni picha na mifano, si hali halisi. Na ni mtu ambaye anajaribu kueleza juu ya hali fulani au kiumbe fulani, ambapo anahitaji wale wasikilizaji wake waweze wakaelewa jinsi kiumbe kile kilivyokuwa, na anahitaji kujaribu kuielezea kwa namna fulani ambayo inaweza ikaonyesha nguvu, uweza au tuseme sifa mbalimbali ambayo anataka wale wasomaji au wasikilizaji wake waweze kuielewa. Na kwa kufanya hivyo anatumia picha na mifano. Na kwa wale wasikilizaji wa kwanza, nafikiri ilikuwa ni rahisi waliposikia juu ya kiumbe ambayo kimekaa kama simba labda na kina miguu ya ng'ombe, sijui inakuwa na hiki na hiki na hiki. Kwao ilikuwa inaleta maana kwa sababu simba alikuwa ana tafsiri yake ilikuwa ni hali fulani. Ng'ombe ilikuwa ni hali fulani. Na kama ni mwewe pia ilikuwa ni hali fulani. Tuseme kwao ilikuwa ni rahisi. Kwako na kwangu inawezekana ikawa ni kiumbe cha ajabu, na wewe na mimi tunaiangalia kama kiumbe ambaye labda ina vichwa vitatu au vitano ambaye vina sijui viko vipi, na inawezekana ikatuchanganya. Na inawezekana ni hali halisi, lakini si lazima iwe ni hali halisi. Inawezekana ikawa ni njia moja, mbinu ya kuweza kuelezea na kuelekeza wale wasomaji kwenye hali fulani. Wakati mwingine tunapohubiri, tunapofundisha, tunasema tunatia chumvi, yani tunaongezea nguvu katika hoja fulani kusudi ushituke au kusudi uelewe zaidi. Kwa hiyo hiyo pia lazima tuzingatie tunaposoma vitabu vya Biblia, hiyo inafanyika. Yesu mwenyewe alitumia njia hiyo alipokuwa akifundisha. Kwa hiyo sio kitu ambayo tuseme kwamba tuite ni aina fulani ya uongo katika maandiko, hapana, isipokuwa ni njia moja ya kutumia wakati tunafundisha. Kwa mfano, kuna sehemu inasema kwamba kwa hiyo parapanda zilikuwa zinalia, kulikuwepo parapanda 4. Kwa hiyo zinapolia na kuwakilisha tabu zitakazokuja, inawakilisha tabu kweli, lakini zile tabu na yale mambo ambayo yanakuja inawezekana ni aina nyingine tofauti na jinsi inavyoelezwa. Na hiyo wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba lakini nikianza kufanya hivyo katika tafsiri yangu ya Biblia, mbona nitakwenda nje na andiko lenyewe? Na kwa upande mmoja naweza nikakuunga mkono hapo, lakini fikiria hivyo. Kama Biblia inafundisha kwamba 30% ya watu watakufa, au wakisema kwamba 30% watakufa kwa kupitia kupata sumu, kitu kikubwa ni kipi hapa? Kitu kikubwa mimi kwa upande wangu ninaona ni kwamba 30% ya watu watakufa, sio ile njia itakayotumika. Na njia itakayotumika inawezekana ikawa ni njia ya kujaribu kuwaeleza watu kwamba hiki kitu kweli kinaweza kikafanyika. Na kwa njia hiyo inawezekana ile picha au yale maelezo ya namna ya hiyo tatizo kuingia inawezekana ikawa ni njia moja ya kujaribu kueleza kitu ambayo haielezeki. Watu wengi leo wanaamini kwamba kama dunia yetu itaharibiwa itakuwa kwa mizinga ya kisasa, ya teknolojia ya kisasa ndio itaweza ikaua dunia yetu kwa muda mfupi sana. Kuna mizinga ambayo yanaweza yakaua continent nzima sasa hivi. Na hiyo ni teknolojia ambayo kina Yohana hawakuwa nayo.
Na kwa njia hiyo inawezekana yeye akasema kwamba itakuwa ni kitu fulani, kwa sababu yeye hakuweza hata kuelezea kile kitu ambayo leo tuna teknolojia ya kuitekeleza. Unaona? Kwa hiyo saa nyingine lugha ya wakati ule, kuna sehemu fulani sikumbuki vizuri ni wapi, lakini kuna moja anatabiri kwamba watu wataruka angani. Na kwake bila shaka yeye katika mtazamo wako na hata wasikilizaji wake bila shaka akasema kwamba labda watakuwa na mabawa kama ndege. Kumbe leo hakuna atakayeshtuka ukisema kwamba nilitoka continent fulani, nilitoka Afrika nikaenda Ulaya au yani tunaruka angani kila wakati leo. Teknolojia ipo. Na kwa hiyo leo ni kitu cha kawaida, lakini kwao sasa kuelezea hiyo kitu lazima ilikuwa ngumu kwao. Lakini kwetu tunaona ni teknolojia inayo ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo hata tunaposoma vitabu vya kama ya Ufunuo, tunahitaji kufikiria, je, hiyo katika teknolojia ya sasa inawezekana labda ikawa ni nini? Na hiyo inaweza ikatuonyesha kwamba kuna kitu ambaye leo tunaifahamu ambayo ingeweza kufanya kile kitu kitokee, ingawa katika Biblia inaelezwa kwa njia ambayo labda sio kama itakavyokuwa. Kuna picha za hukumu katika Ufunuo wa Yohana, na kitu ambayo tunaweza tukaiona kwa uhakika ni kwamba kuna hukumu inayokuja na lazima ije. Lakini lini na kwa njia gani, hiyo ni vigumu zaidi kuifahamu, kwa sababu nini na kwa njia gani ni ile sehemu ambayo inawezekana ikawa ni ngumu kwa Yohana kuielezea kwa njia ambayo ni ya kiuhakika. Ambapo hukumu kwamba itakuja, hiyo ni uhakika. Mnakumbuka tulisema kuna primary na kuna secondary ndani ya kila ujumbe au katika jumbe nyingi sana ya Biblia. Na hapo tunaweza kusema primary ni kwamba tunafahamu kwamba hukumu utakuja na tunajua kwamba utakuja siku moja. Secondary ni kwa njia gani itakavyokuja na lini itakavyokuja. Okay? Katika sura ya 12 kuna sehemu inasema kwamba shetani alitupwa chini kutoka mbinguni na sasa anapiga vita kanisa. Na hiyo ilitokea kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Hapo vita kali sana kati ya shetani na kanisa ilianza. Na yeye shetani anafahamu kwamba muda wake unayo mwisho. Kuna siku ya mwisho kwa kazi zake na kwa vita kwake. Bila shaka anafahamu pia kwamba anakwenda kushindwa. Nadhani kama yeye si mjinga wa kiasi gani sijui, isipokuwa hana namna, kwa sababu alivyomwasi yeye Mungu, yeye hana namna ya kupata kutubu na kupata kurudia katika ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo yeye sasa hivi anatafuta kujaribu kuwadanganya wengi awezekanavyo kusudi asiende peke yake. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kazi ya shetani. Ndio maana anatupiga vita, ndio maana hapendi watu waone mbingu, anataka watu waone anakokwenda yeye. Na katika Biblia tunaambiwa kwamba muda wake ni mfupi, lakini haisemi urefu wa muda wake. Na hata yeye hawezi akajua kiuhakika muda wake ni mrefu wa kiasi gani au ni mfupi kwa kiasi gani. Na bila shaka ndio maana anapiga vita sana kwa nguvu. Na kwa sababu kama unajua kwamba kwa kazi hii ninayo miaka 10 mpaka nimalize, utajua namna kuipanga. Lakini kama unajua lazima hii kazi niifanye na nimalize, lakini hujui deadline yako au siku yako ya mwisho ni ipi, utafanya kazi kwa bidii zaidi. Sisi tunajifunza kwamba ipo siku ambapo shetani atafungwa na hataachiwa tena, lakini hatujui ni siku wala saa gani. Unaona, kwa hiyo katika hiyo tunaweza tukajifunza kwamba shetani kweli anatupiga vita, shetani kweli hana muda wa kutosha, tuseme kuna siku ambayo atafungwa na kuna siku hataachiwa tena. Hiyo ni kitu ambayo tunaweza tukajifunza, na hiyo ni faraja. Kwa hiyo ingawa hatujui ni muda gani na hatujui ni siku gani, lakini tunajua kwamba hiyo ni ukweli ambayo Mungu ametuahidi na tunajua kwamba hiyo kweli itafanyika.
Kuna mifano ambayo yanaweza yakahusu wakati mbili, yani wakati labda wa sasa, lakini pia wakati wa mbele. Na hiyo tunahitaji kuiangalia katika namna mbili. Kuna kitu ambayo inaweza ikawa kwa wale waliosoma mara ya kwanza, bila shaka waliamini kwamba mambo yote yaliyokuwa yakisimuliwa ndani ya kitabu cha Yohana yatatimia ndani ya muda wao wa kuishi. Imepita karibu miaka 2000 tangu wakati ule, na bado hatujaona mwisho wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo kuna ile hali ambayo tunaweza tukasema kwamba okay, hiyo hali tunaitambua, tuko ndani, tuko nayo, tunafahamu kwamba ni kitu ambayo ni hali ambayo inatupata sisi wanadamu au sisi katika Kristo, na ni kitu ambayo kinaendelea kuwepo ndani ya historia ya ubinadamu au ya hapa duniani. Na hiyo ni sehemu moja. Halafu kuna ile sehemu nyingine ambayo haijawahi kutokea, lakini bado ni ahadi, bado ni unabii ambayo tunasubiri utokee. Unaona? Na mimi ninafahamu kwamba mara nyingi vita fulani vinavyotokea, watu wanaanza kusema okay, sasa hiyo ni wanakwenda katika kitabu cha Ufunuo na wanasema kwamba okay, hapa tunasoma juu ya hii, bila shaka ni hii hapa. Kuna vita ambavyo vilifanyika katika East Africa, kuna Rwanda, Burundi, Zaire, wapi vita vinafanyika. Tukienda sehemu mbalimbali katika dunia tunaona kwamba kuna vita vinavyofanyika na kuna mashindano sana juu ya imani mbalimbali. Na hiyo kweli ni hali iliyokuwepo hata kwa wale watu walioishi wakati Yohana alipoandika kitabu chake, na mpaka leo hii hali inaendelea. Lakini haina maana kwamba wale wanaotaja kama mpinga Kristo, kama hali inawezekana kuna hali ya upinga Kristo ambayo imekuwepo na ipo ndani ya dunia. Hiyo bila shaka ni kitu ambayo tunaweza tukaifahamu, na sidhani kwamba kuna shaka kwamba hiyo hali ipo. Lakini kama ni mtu binafsi ambaye unaweza ukamuona kama picha yake, hiyo hatuwezi tukafahamu kwa uhakika, au ni kitu ambayo hakijatokea mpaka leo. Labda ni kitu ambayo kitakuja kuonekana katika siku za mwisho. Hiyo lazima tuisubiri, tutaona kama itakuwa hivyo. Lakini hali ya upinga Kristo tunaiona leo na imekuwepo katika historia yote tangu wakati hiyo barua ilipokuwa ikiandikwa na hata kabla ya hapo. Upinzani kwa Mungu umekuwepo tangu kuanguka kwa Adamu, mwanzo wa historia yetu. Kwa hiyo ratiba ya siku za mwisho jinsi itakavyokuwa, hiyo ni kitu ambayo bado ni fumbo, bado hatutaweza kujua kwa uhakika, ila tunaweza tukajifunza mengi sana juu ya hali halisi ya Ukristo, na tunaweza tukatambua, tuseme roho ya kupinga Kristo inainuka huku na huku na inainuka kila wakati. Hiyo ni roho wa shetani ambayo tunafahamu inafanya kazi katika dunia.